Kuna mtu ako State House, nilimpigia simu nikamdokezea kidogo kwa mbali ya kile ambacho huyo anasema. Nikamwambia kitu fulani kinakuja, sababu nilitafuta nani naweza nikamwambia aseme huko. Okay, ngojeni tu rewind. Unajua nilisemanga kwamba Kenya umeniumiza kimakosa, nakupa kisogo na nakupa blackout. Mtu anakumbuka, lakini tusaidiane, hii nchi ni yetu. Amen. Tusaidiane lakini. Okay. Mengine ni sensitive, siwezi nikaweka. Kabla uchaguzi nilitumwa kwa watu wawili wanaopigania urais. Walikuwa wengi, si ndio? Nikaenda kwa mmoja nikamwambia mwenzake, sababu mimi siwezi nikakutana na wao. Kwa sababu gani? Huwa sipendi mtu afikirie nimeenda kutafuta sadaka kwake. So nikamwambia, mwambie mwenzako nimeambiwa na Mungu hivi na hivi na hivi. Akamwambia ngoja nimpigie ukiwa hapa. Akampigia, nikamwambia Mungu anasema ABCD. Akanijibu si vibaya, lakini jibu lake halikuwa suluhisho. Mimi nikamwambia mwenzake amesema, lakini hajasema kile ambacho nimeambiwa. Mimi nikachukua ndege yangu nikaja Mombasa. Kile nilimwambia mwenzake kilifanyika. Nikamwambia mwingine hivi na hivi na hivi. Pia sikumwambia yeye, nilimwambia mwenzake, nenda ukamwambia. Kile nilimwambia huyo alifanya kikafanyika. Lakini kabla uchaguzi Mungu aliniambia, niliona vijana wameketi mahali ng'ambo ile wanaongea, lakini ile lugha ikifika kwa wanasiasa hawaelewi. Wanasiasa wanajaribu kuwaelezea, lakini ilikuwa ni vikundi vingapi? Vijana na wazee. So wazee wakijaribu kuambia wanasiasa hawaelewi, so wanasiasa wanawaambia, na wao wanawaambia hapana, sio hivyo, ile tunasema ni hii. Mungu akaniambia, mwanangu, hivi ndivyo wanasiasa na raia walivyo. Kwa hivyo baada ya uchaguzi watakuja kugombana sababu hawakuelewana, lakini watakuja kupiga kura bila vita hata moja hivi, sababu hawa watu hawana ukabila. Unakumbuka nilisema hivyo? Wako na kabila ngapi? Na wamechoka na vita. Lakini watakapokosa kile ambacho walikuambia na hukusikia, na wewe huku, wakati huu hakukuwa na Azimio ameshinda wala Kenya Kwanza, hakuna mtu alishinda. Ni kweli, lakini hata saa zingine ni kupigwa, napigwa tu kwa kitu ambacho nilisema kabla watu kuingia uongozini. Nasema kwa sababu najua kile ambacho nasema, naijua in details kuliko mtu yeyote, na ninaijua ambao nikikuwekea hapa mtaanza kulia nduru mkienda, yote hamtamaliza ibada, mtaenda. Nikiwaambia tu hivi inakaa kama bomu, mtalia mpaka muende, mtaondoka, mtaenda ibada. So mimi nikaambia hawa watu watakosa kile ambacho walipigia kura na hawatakuja kupigana. I tell you the truth, in this country hakuna siku kabila itaamuka bila kabila nyingine, itaamuka kabila moja. Yeyote anayechukua uongozi, uwe cabinet secretary, uwe rais, uwe governor, hawa watu watakukujia. Wako na kabila moja ya umasikini na wamesoma na umewafungua milango ya university. So They went to school. They know everything about government management. They know governance. They know. The problem, no, not all of them can become the president or the governor. And God is doing it in such a way that he is using peace. Hata mtu akichaguliwa cabinet secretary, oh. Hakikisha hujaenda na shilingi moja. Hii Kenya hakuna kitu kitawahi fanywa kisiri. Ukifanya kisiri wataiweka mtandaoni. Hiyo inawekwaje? Hii ambayo imenishinda kusema inawekwaje kwa masikio ya watu. Nimeongea na watu nikaambia, si mnasema hatutaki rais? Si ndio? Si ndio? Nimemwambia mtu last week, I can confirm it. The country is not ready for transition. There will be a vacuum. Don't go that line. The country is not prepared for that. Kuna kitu kimepangwa katika ulimwengu wa kiroho, si kizuri. Na kuna kitu pia kinasukumwa katika ulimwengu wa kiroho, si kizuri. That line is very dangerous. I'm a leader, I cannot just talk. Kuna vitu naweka kwa masikio yenu, vingine nakaa nazo. Ukiona nimenyamaza kwa muda mrefu, natafuta jinsi ya kuunganisha A ifuate C na A huwa inafuata B. Amen. Nilimwambia mke wangu, ninaombea nchi hii. Nimemwambia ndugu yangu last born, nikamwambia naombea nchi yangu. Akaniuliza kwa nini unafunga hivyo? Nikamwambia I see what I call the uncertainty. So I'm praying for my country. Hizi watu wanasema prophecy, prophecy, prophecy. Kuna vitu vingine viko hapa mbele, hamutaongea, hamutaingia kwa internet, hautatamani kuiona. Si nishawahi kusema hiyo kitu? But listen to me. Hii kitu sinaisema hapa. Nani amekwambia hawasikii huko? Si inasikika? But you can't present yourself kwamba I have a message. It is like going to look for a brown envelope. These are just signals, signs of what is called the secrets of the kingdom. Saa zingine huwa nawaongelesha kwa mafumbo, nawaambia hata kama umpendi mjumbe, muite kwa ajili ya ujumbe ujiokoe. Juzi niliwaambia hakuna kitu kibaya kama kuwa nabii. Wewe mchungaji, fundisha uende zako. Na niliwaambia kwamba whoever has What you call those medical dissecting machines. A dissect roho ya nabii. Zile siri yako nazo hapo ndani. Hiyo ndio maana siku la jana, sili leo. Nilikula juzi na ninahubiri na sikai. Hata mahali nimepata hizo nguvu sijui. Maana ile kitu yule ndugu anasema